Ulikuwa unaumwa tatizo gani?
Yaani chanzo cha tatizo langu nilianza kizunguzungu.
Mm.
Yaani nilikuwa nimelala tu usiku, ghafla nikapata kizunguzungu tu.
Mm. Okay.
Kizunguzungu hiko kikanisumbua kwa muda.
Mhm.
Sasa
Ndio ukapeleka?
baada ya kushikwa na hiyo hali sasa ikabidi wanipeleke kwanza kwa mganga.
Mhm. Ukapeleka kwa mganga.
Wakanipeleka kwa mganga huku, nikapita pita kwa waganga humo.
Mhm.
Ile hali ikawa kama imetulia kidogo kwa muda. Baada ya muda nikawa mapigo ya moyo imeinuka, alafu mapigo ya moyo yakawa yanapiga kwa kasi.
Mhm. Imeinuka tena. Sawa.
Yanapiga kwa kasi, alafu kuna baridi inatoka kwenye miguu kwenye nyayo inapandisha juu.
Mhm.
Kwa hiyo hali imenisumbua sumbua hivyo tena, wakawa jaribu kupeleka kunipeleka kwa waganga huku na huko. Sasa kuna mjomba wangu ndo alikuja akasema, nani uje huku Dar tukupeleke kwenye maombi.
Mhm. Kwa nani?
Kwa Kuhani Musa, kuna mtumishi anaitwa Kuhani Musa, kwa hiyo anasaidia watu.
Sawa.
Na mimi nilikuwa niko serious sana naumwa, ikabidi nipandishwe gari niletwe huko Kimara.
Mhm. Mm. Sawa.
Nikaenda pale nikapelekwa pale kwa kuhani, lakini tangu nimetoka hapo
Mhm.
kwanza, tangu wakati nipo huko kwenye ibada kuna vitu vya ajabu vilinitokea.
Hapo hapo kwa kuhani Musa.
Hapo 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 kwa kuhani Musa.
Aha. Sawa.
Yaani wakati naombewa kwanza ghafla, kwa sababu kuna hema liko kule nyuma.
Sawa.
Wakanipeleka ghafla nikawa nimelipuka mapepo, lakini mapepo nikawa ni kwamba kama sio kwamba nakuwa nakielewi ninachokiongea, nakuwa nakielewa, lakini ghafla kuna kitu kama nyoka kama imepita kwenye miguu, kama kinaingia kwenye sehemu za siri, kinapanda huku juu rohoni.
Sawa. Mm. Yaani ukaona kama nyoka
Kama nyoka hivi akawa
anapita.
anapita kwenye mwili, yani maana akaingia kwenye miguu akapita sehemu za siri, akawa anapandisha na huku juu kama anakuja kwenye roho.
Mhm.
Baadaye sasa hiyo hali ikaendelea, wakawa wananiombea ombea hivyo, wakaniombea ombea, lakini baadaye nikawa kama vile ni mtu ambaye nikawa kama ni mtu ambaye kama nimepokea Roho Mtakatifu, nikawa kama vile nanena, yani kwamba yani kama vile nimepokea kitu, yani ila chenye masuala ya mahubiri.
Mhm. Ehe, chenye?
Kwa yani kama vile nikawa nahubiri, yani kama mimi mwenyewe kama vile najiombea sasa, yani kama kuna nguvu fulani kama ya kiungo ambayo imeniingia.
Sawa. Baada ya huyo nyoka kuwa ameingia akapitia sehemu. Aha.
Kwa hiyo nikawa hivyo naomba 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 hivyo, huku ananiombea na mimi mwenyewe nikawa naomba naomba, baadaye nikaona kama vile yule nyoka anatoka.
Mwilini.
Baada ya kutoka yule nyoka nikaendelea na maombi pale, wakaniambia si kuna mafuta unatakiwa ununue mafuta ya maagano, si mafuta gani?
Mhm.
Wakaniambia nikanunua niwe natumia huku niendelee kufuatilia ibada.
Aha.
Nikanunua kweli yale mafuta nikawa natumia, nikawa nakuja kwenye ibada. Sasa kuna siku kulikuwa kuna nani, ilikuwa hizi ibada za usiku hizi.
Ibada za usiku. Sawa.
Kulikuwa na mkesha.
Sawa.
Kulikuwa na mkesha pale, nikaja kwenye mkesha, lakini wakati hapo hapo kwa Musa.
Hapo hapo kwa kuhani Musa. Mhm. Na yule nyoka wakati unamuona, yani ulimuona kwa macho ya nyama kabisa
Wakati nipo kwenye, yani sio kwamba nimemuona nyoka, ila tu katika hali ya kuhisi, yani wakati nipo pale chini na garagara ndo kuna hali hiyo kama nyoka anapita, yani nahisi nyoka anapita anapita anapanda
kwenye miguu, afu akaingia akapita sehemu
kwenye akapita sehemu za siri akapandisha, akawa kwenye hadi akitoka kwenye tumbo akawa anapandisha kama hivi anakuja kwenye moyo huku.
kwenye moyo kifuani.
Ndio nikawa sasa napiga kelele hivyo, ndio hiyo hali kanijia, nikawa naomba wenyewe wananiombea wale makuhani wa kike na wengine wa kiume walikuwepo, wakawa wananifanyia hiyo huduma.
Mhm. Sawa.
Baadaye wakasema tu kuna nani, kuna mkesha, kwa hiyo unatakiwa uje kwenye mkesha.
Sawa.
Kweli mimi nikaja kwenye mkesha.
Hivi pale maji ya upako hapo kwa kuhani Musa wanauza shilingi ngapi?
Wakati nipo pale maji yanatofautiana, kuna maji ya 10,000, 15,000, mengine hivyo, yani yanatofautiana maji, mafuta yana bei.
Mafuta shilingi ngapi?
Mafuta, kuna mafuta hayo, kuna mafuta sio ya maagano, kuna mafuta sio yani, kwa hiyo kila mafuta yana hela yake.
Yana bei yake
Ila mafuta ndio yenye bei sana kuliko maji.
maji. Na nasikia kuna mawe ya upako, mawe.
Sasa wakati hivyo nikaambiwa hivyo, sasa endelea tu kuna nini, endelea tu kuhudhuria hapa kwenye ibada.
Mm. Sawa.
Alafu tena kuna mawe unatakiwa, yaani kuna mawe pia wanauzaga hapa, kuna kipindi wanauza mawe.
Mhm.
Kwa ukiuza mawe hilo jiwe inakuwa kama vile kinga yako. Hata unapotafuta, mimi ni mfanyakazi, kuna kampuni niko ninafanya kazi.
Mhm.
Nipo kwenye kampuni ya mikonge huku, kama unaenda Morogoro.
Sawa.
Kwa hiyo hilo jiwe utakuwa unaweka kwenye mkoba, unaenda nao kazini. Kama ukienda kazini popote unapokwenda, basi unatakiwa wewe unatembea nalo.
Yaani inakuwa kama ulinzi wako jiwe.
Ehe, inakuwa kama vile ndio ulinzi wako.
Na si waga naona na chumvi pale, waga zinauzwa tena.
Mara wanatangaza kuna ibada sio kanyaga mafuta, kuna sijui mkesha wa nini sijui wana farasi mweupe, sio kuna yani kuna vitu vya vingi vingi.
Okay, sawa.
Waga wanatangaza pale.
Kwa umeenda kwenye mkesha.
Kwenye mkesha nimeenda. Sasa wakati nipo kwenye mkesha nilikuwa niko na mwanangu.
Mm.
Nipo pale sasa, ghafla ikatokea ikaja kama vile sauti ya mtu.
Mm. Mm.
Ikaja kama vile sauti ya mtu inaniambia kwamba ondoka hapo, sio sehemu salama, ondoka hapo. Muondoe mtoto kwa sababu mtoto wangu ni mtoto mdogo, yani sio mkubwa sana, na umri kama miaka 5 kasoro, maana ilikuwa hiyo mwaka jana, ilikuwa mwezi wa 9.
Sawa.
Alikuwa na miaka 5 kama kasoro.
Mtoto wako.
Mchukue mtoto mchukue mtoto hapo umtoe.
Mm.
Sio sehemu salama. Lakini sauti ambayo ilikuwa inanifuata ni kama ni ya mtu ambaye namfahamu wa kutoka.
Anakwambia.
Ehe, ananiambia. Unaona, ghafla kuna watu wakawa wanapandisha matoka, akasema kuna mtu hapo, kuna mtu yuko hapo, sio kuna mchawi kaja hapo mbele. Kwa hiyo yule mtu akawa anafuata maeneo yale ambayo mimi niko nayo pale nilipokuwa mimi.
Sawa,
Ghafla tu nikashikwa.
kwamba kuna mchawi.
Ehe, kuna mchawi kaja pale, na maana pale nilipokuwa nimemlaza mtoto wangu.
Sawa.
Basi sasa kutoka pale ikabidi mimi yani kuna hali fulani nilitokea, nikatoka mimi na mwanangu.
Mhm.
Kutoka ile sauti ikaniambia, wewe sasa leo utakufa leo.
Mhm. Utakufa.
Leo utakufa.
Yaani
Utakufa wewe umeingizwa hiyo sauti inaniambia wewe leo utakufa wewe. Leo umeunganishwa kwenye Freemason.
umeunganishwa Freemason. Yaani ulipokuwa pale ulisikia yani sauti unaisikiaje? Inakuja kwa wazi au unasikia ndani?
Yaani sauti ni sauti ya ndani, alafu kuna hali fulani kama unajua kama hivi mtu ambaye unasomesha ubao.
Ya.
Mtu anayesoma hivi maandishi, yani maandishi yanakuwa anakuja hivyo, yani kichwani, lakini yani kichwani anakuja, lakini kama vile unasomeshwa hivi.
Sawa.
Ehe, ndio hiyo hali ilikuwa inanitokea. Kwa hiyo sasa wewe kuanzia leo umeunganishwa na Freemason, kwa hiyo wewe na mtoto wako utakufa.
Mtakufa.
Ehe, mtakufa, mtaenda
Hapo mko kwenye mkesha kwa kuhani Musa.
ehe, hapo sasa nilikuwa sasa nimeshatoka kwenye lile jengo sasa, nimetoka, lakini kuna wakati naambiwa hivyo ni kama kuna hali fulani ya nguvu za yani nguvu za mwili zinaniishia.
Mm. Mm. Sawa.
Ni usiku, ilikuwa mishale kama ya saa 6.
Mhm.
Basi nikatoka mimi na mwanangu tukatoka hiyo sauti inaniambia hivi, nenda uende kwa sababu wewe ndio siku yako, siku ndio mwisho wa maisha yako, ila tu mtakutwa mmekufa.
Mhm. Mhm. Wa kuokota yani.
Ehe, waje waniokote.
Sawa.
Kwa mimi nilitoka hivyo, nilitoka kuna sehemu moja nikaenda, kwa sababu ni mgeni wa kule, ndio mara ya kwanza nilifika.
Mhm.
Kuna sehemu moja kuna boda boda huwaga wanakaa kijio boda boda.
Sawa.
Ndio nikaenda mimi nikajilaza barazani na mtoto wangu.
Mhm.
Yani hiyo sauti inanisukuma inaniambia piga simu, apigie ndugu zako waambie waelekeze ulipo ili hata wakija iwe rahisi kukupata.
Mm. Hiyo ni usiku.
Usiku hiyo saa 6.
Saa 9.
Saa 6, saa 6 ya usiku, saa 6.
Saa 6 usiku. Hapo umeacha mkesha unaendelea.
Mkesha nimewacha unaendelea.
Na yule aliyekuja kukuambia kwamba kuna mchawi hapa aliishia wapi na ilikuwaje?
Yaani ni hiyo sauti inakuja kama vile inajigeuza. Maana unaweza kusikia kama unahisi kama sauti ya mtu fulani, alafu inakuja inageuka, yani kama ni mtu ambaye unamfahamu, lakini yani ni sauti kama inakuja kama ni sauti kama unahisi, lakini yani sijui nielezeje hiyo sauti ambayo ipo.
Sawa. Mhm.
Kwa hiyo ikabidi sasa wapigie simu ndugu zako waambie kwamba wakukute hapa, waelekeze sehemu ulipo.
Sawa.
Kweli mimi nikapiga simu, nikampigia simu mume wangu, kwa sababu mume wangu alikuwa yuko huko Dar, mimi lakini naishi huku.
Mm.
Yeye mume wangu alikuwa anakaa Vingunguti. Ikabidi nimpigie simu nikamwambia mimi mwenzako kuna hali fulani imenitokea sielewi, ila mimi nakufa na kuomba uje sehemu fulani utatukuta sisi tukiwa tumekufa.
Mm.
Yaani kuna hali fulani kabisa na yaani nguvu naishia, nahisi kama vile nataka kufa.
Yaani unahisi kama umekufa kabisa kwamba ule utabibu umetimia.
Yaani ehe, yaani kwamba siwezi tena kuishi.
Sawa.
Nikasema mume wangu akasema sasa hiyo imekuwaje tena? Nikamwambia ndio hivyo, fanya haraka.
Mhm.
Basi mimi nikapiga tena ndugu zangu, nikapiga kaka zangu, kwa sababu mimi asili yetu ni kwamba baba yangu ni Muha, mtu wa Kigoma, lakini mama yangu ni mtu wa Pwani, ila mimi naishi huko Chalinze.
Sawa. Ndio.
Ndio nikapiga tena kaka zangu nikawaambia, akasema kwani dada imekuwaje? Nikaambia ndio hivyo mwenzenu. Sasa njooni sehemu fulani, mkikuta kama vile simu labda siwezi kupokea, ni hivyo mtatukuta sisi huku.
Mm. Mm.
Kweli mume wangu usiku huo akahangaika. Baadaye tukawa tumejilaza pale na mwanangu, Tulivyojilaza ghafla ukaja kutokea kama usingizi wa ghafla tu hivi yani. Yaani kama mtu ambaye tumefulizwa tu ufu.
Sawa.
Tukawa tumelala. Yaani kabla sijalala pale nikaona nguvu zinaishia, yani viungo vyote vinapoteza nguvu kabisa.
Sawa.
Baadaye nikaja nikapitiwa na usingizi.
Aha.
Nilipopitiwa na ule usingizi basi na baadaye imepita muda nikaja nikashtuka simu ikawa inaita. Nikaja nikashtuka simu yangu ikawa inaita. Simu inaita. Mume wangu akawa anapiga, kumbe alikuwa tayari kashafika sasa.
Sawa.
Anahangaika ni wapi tulipo sasa, nashangaa mimi niliambiwa nakufa na ile hali kwamba ni mtu ambaye tayari nimeshasema hapa tunakufa, yani hali nilikuwa naiona.
Sawa.
Nikapokea simu, nilizua uko wapi? Nikamwambia niko sehemu fulani, kata kona hivi, nikamwelekeza mpaka pale tulipo.
Sawa.
Ndio akaja mpaka pale, imekuwaje? Nikamwambia mwenzako ndio hivyo, kuna sauti, nikamwelekeza jinsi ilivyokuwa.
Sawa.
Kwa hiyo ndio sasa hizi usiku tutafanyaje? Na sasa hizi imeshakuwa usiku sana na tuna mtoto mdogo kama huyu. Inakuwaje? Cha msingi yeye akasema basi turudi tena kanisani pale tuende ukalale.
Pale pale.
Pale pale kanisani. Yaani kama kuna nguvu fulani ambayo inatuvuta pale.
Hapo Kimara Temboni.
Hapo Kimara Temboni hapo.
Musa. Aha.
Kwa ni Musa. Basi tukabidi turudi tena paka pale kanisani.
Sawa.
Tumefika pale kanisani, yani sio kulala, yani kwamba hiyo sauti inaendelea sasa kusema, yani na kuelekeza vitu fulani, yani
Umelala pale pale
pale pale kanisani pale pale
mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi. Na sio kulala, maana ilikuwa sio kulala, ni matukio tu ya ajabu ajabu, mara sauti hii, mara unaambiwa hivi, mara unajisikia hivi.
Lakini mkesha ulikuta mkesha unaendelea.
Mkesha sasa ulikuwa tayari wameshafunga, yani mkesha ulikuwa ushafungwa tayari kwa huo muda, kwa sababu mpaka hapo natoka hapo nilipokuwepo narudi tena kanisani, ilikuwa sasa muda umeshaenda, ilikuwa kama saa 9 sasa ya usiku.
Sawa.
Basi ikabidi tu ndio hivyo tukakaa tu vile vile kidogo, kukaa kulivyokucha asubuhi. Ni kuna hao watumishi waliokuwepo, nikaanza nikawaambia, akasema tu endelea tu kuomba, ni mapepo tu. Endelea kuomba, endelea kutumia haya mafuta na maji usiache kutumia. Unaona? Basi mimi mume wangu akaniacha pale, nikaendelea kutumia hivyo.
Sawa.
Huku na huku, baadaye tena nikaingia kwenye ibada. Kwa sababu ilikuwa Jumamosi. Jumapili ikabidi mimi niingie ibadani. Nilipoingia ibadani, basi nikawa naona hii hali, ile hali ya kama vile ya kupandisha mapepo inanijia tena na nguvu zinaisha. Wakati kuhani kaingia pale akawa na ubiri mahubiri yake. Mara sijui wakati anahubiri ubiri ndio mimi sasa mapepo yakalipuka tena sasa. Nikaa kama pesa ndio nikawa nasema, yani ni kwamba anasema mapepo lakini mimi natembea, yani nipo chini na garagara, lakini nakuwa kama vile sio kwamba fahamu nazisikia, yani ninafahamu.
Sawa.
Nasikia maneno anayoyasema.
Sawa.
Lakini natembea ni kama nyoka nikaa nabuzika chini. Nikaenda mpaka pale, haya wakaomba omba hapo, lakini ile hali tena ya kuishiwa nguvu kabisa ikaja ikanitokea tena.
Sawa.
Baada ya hapo akanibeba akanipeleka tena kwenye lile lile hema kule nyuma, ambapo matukio mengine yalikuwa yamenitokea huko nyuma kwenye hema lake.
Lakini haukukumbuka kwamba uliambiwa kwamba umeshaunganishwa Freemason hapo?
Hapo walishaniambia kipindi sasa, walishaniambia na kipindi niko na mtoto sasa.
Kwamba sasa ilikuwaje uendelee kuwa na amani ya kuendelea kuwepo hapo?
Yaani shida kuwa mtumishi inakuwaje? Yani mimi yani kuna kama nguvu fulani hivi inanisukuma.
Inakuvuta.
Kwanza yani ni kama akili yangu tayari ilikuwa imeshabadilishwa, yani ilikuwa sio tena akili yangu mimi tena, ikawa kama sio akili yangu, kwa sababu hivyo vitu hata kama yani kwamba naombewa ikaja ikatokea hivi kitu kama hicho. Yani wakati naombewa pale nilivyokuwa na nani ipo naombewa, nikaja nikaambiwa chukua kiti kwa hapo ukae. Nikakaa kule kule nyuma kuna mapicha yani.
Mapicha.
Yani kuna mapicha. Yani kuna picha kwa mfano kama hata pale kwa Mwamposa kuna picha zile, kuna mabango yake yale ya picha. Nikaja mimi nikawekewa kiti. Nilivyowekewa kiti nikaambiwa kaa hapo. Nilivyokaa pale ndo naambiwa sasa hapo kuna maswali unatakiwa uulizwe, unatakiwa ujibu. Lakini yani sio kwamba akili yangu ni kwamba kuna kitu tayari nimeshatolewa kwenye akili yangu, tayari kuna kitu nimeshafanyaje nimewekewa.
Sawa.
Kwa hiyo pale nikawa naambiwa kwamba ndo kama hivyo umeunganisha Freemason sijui, alafu kuanzia sasa unatakiwa tunajua kama una mwanaume umeolewa, lakini kuanzia sasa inabidi ushiriki tendo la ndoa na huyo mtumishi ambaye kuhani Musa na mume wako tu, hutaki kutoka nje ya ndoa. Sijui nini na nini ndio nikawa naambiwa hivyo.
Yaani huyo anayekuambia ni ulimwengu wa roho yani.
Ni kama sauti nasikia, yani kuna muda nasikia kama sauti ipo juu ya kichwa, kuna muda nasikia sauti kama mtu sikioni hapa, kuna muda ni kwamba kama vile nasomeshwa, yani kama nasoma kwenye ubao, mtu ambaye unasoma hivi.
Kwamba sasa tayari umeshaunganishwa Freemason.
Umeshaunganishwa Freemason na
Alafu una mume wako.
Lakini mume wako huyo unatakiwa ubaki na mume wako, lakini na huyu kuhani Musa ndio unashiriki naye tendo la ndoa.
Wewe unashirikiana naye tendo la ndoa.
Basi au wawili tu.
Wao wawili tu natakiwa, yaani usiende kinyume na hapo, yaani sio unashiriki na mwanaume mwingine yeyote.
Sawa.
Ndio nikawa naambiwa hivyo. Basi hiyo hali imeendelea hivyo, imeendelea hivyo, imeendelea hivyo, kiache usitende kuvaa.
Ulikuwa na
Na wakati pia nipo kanisani pale, wakati nahubiri mpaka nikapandisha mapema nikapeleka pale madhabahuni nikatolewa. Kuna mtandio wangu pia waliuchukua. Kwa hiyo ilichukua kitenge na mtandio mpaka sasa hivi ninapoongea wanavyo wenyewe, sijajua wamevipeleka sehemu gani na wamefanyia kazi gani sijajua.
Walichukua nguo yako, mtandio na kitenge.
Mtandio na kitenge vilichukuliwa, kwa hiyo vikawa vimebaki pale.
Kwa kukurudishia.
Sikurudishiwa tena mpaka sikupata mpaka sasa hivi.
Sawa.
Sasa hiyo hali ikaja ikaendelea hivyo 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 hivyo. Unaona? Wakati sasa narudi hiyo siku sasa narudi mume wangu, yani kuna muda naweza nikaelezea, kuna muda kama mtu ambaye nafumbazwa, yani nakuwa kama nasaulishwa vitu nakuwa sielewi, yani kama hichi kichwa kama kuna muda kinafunuliwa, kuna muda kinazibwa.
Sawa. Unakamata ufahamu ili usikumbuke, usitoe hizo siri. Yeah.
Kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Sasa wakati tunarudi huko sasa, kwa sababu mimi nilikuwa nimeomba, nilikuwa naumwa, ina maana hapo nikaomba ruhusa kazini likizo, nikapewa likizo ya kujiuguza. Sasa muda ukawa umeisha, inabidi nirudi tena mimi huko nije kama niendelee kuomba, lakini nije niripoti kwanza, alafu ndo niendelee na matibabu.
Sawa.
Wakati narudi sasa, kufika kwanza, kabla ya hapo, hiyo siku tumetoka kwenye mkesha, tunarudi tunafika hapo Vingunguti, kuna mtu kama vile, yaani kama mtu ananifuatilia nyuma, ananifuatilia, anasema wewe, sisi tunataka tumekuja kukuchukua tuende.
Sawa.
Unaona hizo gari nyeusi zilizopita ndio ndio kuchukua wewe upeleke, wakanitajia sehemu gani sikumbuki vizuri.
Kwamba tumekuja kukuchukua
Tumekuja kukuchukua tukupeleke huko wanakokaa wenzio huko. Nikaambiwa haya, kwa hiyo unatakiwa maisha yako wewe utaishi miaka 30, miaka wakaniambia si miaka mingapi yani, kumbukumbu zinakuja zinapotea.
miaka,
Miaka kama 30 miaka, wakaniambia si miaka mingapi sijui, wakaniambia. Hapo sasa nimesahau kitu.
yani utaenda kuishi huko, maana yake kuzimu sasa.
Utaenda kuishi hiyo miaka. Unaona, na watoto wako natakiwa watoe kafara. Sasa mimi na watoto wawili. Watoto wako wanatakiwa watoe kafara, na ndio utaishi hivyo, na utapata utajiri, utamiliki nyumba mbili na gari.
Sawa.
Ila kwa kuanzia utaanza tu maisha yako ya kawaida, baadaye maisha yako yatakuja yatabadilika.
Utamiliki nyumba mbili na gari, alafu maisha yako yatabadilika na utatoa kafara watoto wawili.
Utatoa kafara watoto wako wawili.
Na maisha yako yatakuwa kuzimu, lakini duniani utaishi miaka 30 na kitu.
Sasa wakawa sasa wakati tunarudi tumefika,
Ulikuwa unaona kama watu kabisa au ilikuwa ni hapo?
yani sioni watu, ni hiyo sauti inaniambia, na unatajiwa watu ambao wewe unawafahamu. Yani niko kule unatajiwa kwa mtu fulani unamfahamu wewe. Nikaja nikaambiwa kwamba wewe sasa utahudumiwa kanisa, utabidi uwe mhudumu wa kanisa. Kuna kanisa utabidi uhudumie kanisa, utapewa kanisa. Sasa maeneo ambayo nilikuwa natajiwa ni maeneo ya huku nyumbani kwetu sasa.
Kwamba utapewa sasa kanisa na wewe uwe kama mchungaji, uwe kuhani.
Utakuwa kama mchungaji, utakuwa kama mchungaji, lakini kwenye uchungaji wako kuna mtu utakuwa naye ambaye atakufundisha. Nikatajiwa mtumishi fulani ambaye ni wa huku huku.
Sawa.
Yeye ni mhudumu. Kwa nikaambiwa huyu atakuwa anakufundisha, baadaye sasa ukishakuwa umezoea utaishi huko, baadaye utakuja utaishi huko Dar es Salaam.
Na huyo mchungaji ni wa kanisa gani?
Huyo ni yaani huyo mchungaji ni wa kanisa la KKT, ambao KKT mimi zamani ndio nilikuwa nasali huko.
Sawa.
Kwa sababu mimi nilikuwa ni KKT, baadaye nikaja ni wakati wa kuolewa sasa nikabidi nibadilishe dini nikaa Muislamu.
Sawa.
Kwa hiyo hali imeendelea hivyo, nimefika Mbezi wakati tunarudi usiku huo ndio nikasikia kama kitu kaja kanivaa, ni kama mtu. Akasema mimi nimetumwa na Kuhani Musa nikupeleke huko unakokwenda. Kuna kazi yangu natakiwa mimi nikaifanye. Nikishamaliza kazi yangu nitarudi tena Dar es Salaam.
Nimetumwa na kuhani Musa
Nimetumwa na Kuhani Musa.
nije ni
Kaja hivyo hivyo hiyo kitu basi, mara nikawa napitia na usingizi kwenye gari, mara nachoka, nikichoka ile sauti inaendelea kuniambia hapo si sehemu fulani, hapo sehemu fulani, tukifika sehemu fulani natakiwa uniambie. Yaani nashtuka. Nikianzia sehemu fulani hicho kituo kweli nakuwa nipo kwenye hicho kituo. Ila tupo kwenye gari.
Sawa.
Tukaja mpaka tukafika kituoni kwetu, tukateremka. Tulipoteremka pale tupo mimi na niambiwa nisiseme, na ile ni roho, kuna roho inaniambia niseme, kuna roho inaniambia nisiseme. Kwa hiyo nikawa nimenyamaza, mume wangu sikumsimulia chochote.
Sawa.
Tukawa tunaenda hivyo, tumeteremka usiku, ilikuwa usiku kama mishale ya saa 4 tuliposhuka kwetu, sababu ilikuwa ni usiku. Tukawa tunaenda nyumbani.
Sawa.
Sasa kila ninakopita naambiwa hapo kwa mtu fulani, hapo kwa mtu fulani, kama ni huyo mtu yupo, lakini kama sehemu hizo anazijua ananitajia.
Maana
Na kwa hiyo sehemu
yake sasa ndo zile roho za utambuzi.
Basi ndio naambia hapo sehemu fulani huyo
Kwamba ikifika wakati sasa utumike, ukishaanza kutumika utakuwa unatambua matatizo ya watu kwa namna hiyo.
Basi mtu naambiwa tu huyo hapo fulani na huyo hapo ni Freemason na wewe utamiliki tu hivi na hivi, naenda natajiwa hivyo huku tunaenda naelekea nyumbani kwangu sasa. Na hiyo na ni kama ni mtu nimembeba, yani ni kama najiona kabisa mwili wangu ni mzito, kama kuna kitu nimekibeba, ni kama ni mtu amenivaa nimembeba.
Sawa.
Tumeenda hivyo mpaka tumefika nyumbani kwenye mji wangu kabisa. Tumefika pale sasa, nilipofika pale nyumbani, cha kushangaza kuna maji nilipewa na mafuta. Nikaambiwa kwamba hayo maji ukifika nyumbani unatakiwa umwagilie, umwage kwenye mji unaokaa. Maji unamwaga kwenye mji, kwenye pembe zile ndani mle unamwagilizia, unanyunyizia ndani, kwa sababu nimeambiwa nyumba wewe si nyumba umejenga, ni kweli na mimi nina mji wangu nimejenga. Unamwagilizia yale maji ndani na mafuta unamwagilizia, alafu mengine unaweka mlangoni. Basi mimi nilipofika tu vile, lakini najihisi kabisa kama sio mimi, najihisi kabisa kwamba kuna mtu kama vile nimemvaa mtu. Na yeye ndo anaendesha akili yangu. Kwamba nimefika sasa mlango, tumefika tu nyumbani, uchovu wa safari naye tukawa tumepishana Kiswahili, akawa amepitiwa na usingizi. Yule ananiambia usiwe na wasiwasi, mimi nitakusaidia. Ile sauti inaniambia mimi nitakusaidia. Basi kweli mimi nikaa kama ni mtu ambaye nasukumwa napelekwa. Kwa nikachukua yale maji nikaanza kumwagilizia pale nyumbani, nikanyunyiza ndani mule, nikatoka nje kwenye pembe za nyumba nikanyunyiza, nikachukua yale mafuta nikapaka mlangoni. Nikaambia hapo sasa hakuna mchawi yote atakaye kuja kukuzuru wewe wala familia yako. Kwa sababu kwenye Freemason yetu sisi hapo ina maana kinga yako ina pia inasaidia familia. Kwa hiyo hapo hakuna mtu mchawi yoyote atakaye kukushika. Kwa hiyo hali ikawa imeendelea hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo tumelala hiyo hali, ukilala ukiamka unaisikia sauti inakwambia. Ukilala ukiamka asubuhi hivyo. Sasa ilifika hatua nikawa nimepoteza kumbukumbu kabisa, yaani kujua kwamba leo siku fulani sikumbuki. Yaani kusema leo Jumaa ngapi, Jumaa ngapi, nikawa nimepoteza fahamu kabisa kusema kwamba leo Jumaa ngapi. Nalala tu naamka, lakini kujua kwamba siku fulani nikawa sina hizo kumbukumbu.
Sawa.
Lakini pia ilifika hatua kwamba kwanza kuna kipindi macho nikawa naona yanawasha sana macho haya.
Macho.
Yanafukuta sana macho haya. Nikawa najikuna najifikisha macho hivi, lakini kuna muda nikawa naona vitu vya ajabu, yaani rangi za ajabu. Kitu naweza nikakiona kina rangi fulani. Baadaye ikaja kinakuja kinabadilika. Naona kina rangi nyingine.
Kama rangi gani labda? Rangi tofauti tofauti zinaweza zinabadilika badilika, eh?
Rangi tofauti tofauti. Kwa mfano unaweza ukaona kitu kijani ya kawaida, lakini kaja kijani labda ya mpauko, yani imekuja kitu, yani rangi tofauti ghafla imetokea hivyo. Au kama hivi usiku unaweza ukakaa tu hivi ukiangalia hivi unaweza kama ukaona kitu cha ajabu, labda mtu mrefu katokea ghafla anatoweka. Kwa hiyo hali imekaa imeendelea hivyo.
Ulikuwa wote ndoto labda za kutisha tisha baada ya hapo?
Yaani ndoto za kutisha nilikuwa naziota sana. Ndoto za kutisha naziota sana, na kuna kipindi nikawa nikilala hivi, kuna siku tukawa tumelala na mwanangu. Tulivyo nikawa nimeota, nikaambiwa kwamba nikaota kwanza nipo kwenye madhabahu ile ile pale pale kwa Kuhani Musa, tupo mle kanisani.
Sawa.
Akanichoma kama mkuki kwenye mgongo.
Ukamwona Kuhani Musa amevaa joo?
Ehe, jeupe, akawa amenichoma mkuki kwenye mgongo.
Kuhani Musa.
Nikawa nimeota kwenye ndoto, lakini nikawa yani nimeota nipo hapo hapo kanisani kabisa kwenye na madhabahu, yani nipo pale kwenye mimi nipo kwenye lile jengo ndani na madhabahu pale nimemuona yeye ananiambia hivyo na akanichoma kama yani mkuki kwenye mgongo. Yani ndio niko, yani naota ndoto za hivyo, mara niko hapa mara niko hapa, yani sijui nielezeje yani ninapokuwa.
Sawa.
Kwa hiyo hizo sauti zimeendelea kunisumbua hivyo, zimeendelea kunisumbua hivyo, zimeendelea kunisumbua hivyo. Kuna muda nikawa najiona kama vile sio mtu wa kawaida. Yaani hata nikitembea hivi ni kwamba ni mtu, yani kama natembea kama vile upepo tu.
Kama vile
yani natembea yani yani naenda yani kama vile napaa, yani ninapojiona.
Sawa.
Ndio nikawa naendelea kuishi hivyo. Na wakati huo sasa na mwanangu naye akawa anaota ndoto hizo hizo. Ni kitu ambacho nafikirishwa mimi. Kitu ambacho nachofikirishwa mimi na mwanangu anasema au vile nilivyoota mimi, ananiambia mama, sisi mimi nimeota kwa kuhani Musa tumeenda kule tumechomwa. Yani kile ambacho mimi nafikirishwa na nachowazishwa na yeye mwanangu anapelekwa hivyo hivyo.
Yeye ana umri gani?
Sasa hivi ana miaka 5.
Kwa hiyo na yeye alikuwa tayari ameshaunganishwa, ameshasainishwa kuzimu Freemason.
Na hisi kwa sababu wakati mimi nipo, wakati naambiwa hivyo haya maneno, niko na mwanangu na yale maneno nilikuwa naongea na yeye alikuwa anayasikia. Kwa hiyo ndo tukawa tunaishi hivyo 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 hivyo. Baadaye yani sasa hali yangu ya maisha ikawa iko hivyo. Ni kwamba mtu ambaye kama vile anapelekwa sasa. Sasa hivi hapa nalimotia kugeuka hivi unageuka. Kama ni kulala unalala dakika, yani unasemeshwa hivyo hivyo hivyo, unalala dakika moja, ukishtuka unashtuka, unaweza kugeuzwa hivyo, unaweza kugeuka hivyo, angalia kuna kitu unakiona. Au unaweza kama kitu fulani kinakuja, ile sauti inakwambia kweli kuna mtu unamuona anatokea. Yani ndio nimeishi maisha ya namna hiyo.
Sawa.
Lakini pia kabla ya hapo kwenye yale mafuta na maji sasa.
Niliwaambia kwamba nimwage ninyunyize, si wachawi watakuwa hawaji na nini. Kuna siku nikaambiwa kwamba hiyo vitu havina kazi tena, chukua uende ukatupe. Kwa hiyo nienda nikachukua. Yaani kama mtu ambaye yani nalimontiwa, yani kwamba ile TV na remote mtu anakuambia fanya hivi hivi hivi. Ndio maisha yangu yakawa hivyo. Kwa hiyo nikawa nimechukua yale maji na mafuta nikaenda nikayamwaga. Kuna sijui kuna dawa dawa za kiganga ambazo nilikuwa nilipewaga hizo, nikaambiwa nenda kazitupe. Sasa ndo naambiwa, naamrishwa na ile sauti na kwamba ni kama ni mtu ambaye nasukumwa, nachukua zile dawa naenda natupa, naenda nachoma moto, yani nakuwa nasukumwa hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo ndoa yangu mimi imekuwa ya shida, maelewano hamna, na kabisa natoa mume wako huyu hapo tunamgombanisha. Kwa hiyo mnaweza mkapishana kauli. Kwa kitu ambacho unaweza kumjibu mtu akakuuliza ukamjibu tu kawaida, lakini ukajikuta unamjibu mtu tofauti.
Sawa.
Kwa hiyo hali imeendelea hivyo, mwisho wa siku sasa nikaona sasa mateso yananizidi, nikasema nikatamani kuna muda si ndio roho inanishawishi, naambia bora niende pale pale mateso yanapata, basi naenda niende nikafia hata kwenye ile madhabahu, basi aenda akaniue kuliko ni haya mateso yananipata. Ni siku hiyo
Ukafie pale pale kwa kuhani Musa.
kuna siku kweli nilipanga safari mimi, nikamwambia mume wangu, kina yeye mwenyewe alikuwa kama vile kashali, kwa sababu alikuwa ananipeleka pale kwenye nani, japokuwa kuna muda alikuwa ananiaje, na mama matukio mengine yanatokea yeye hayaoni, na kwa mimi niko na mtoto.
Sawa.
Kwa hiyo nikafunga safari mimi huko nikaja nikaenda akaniambia wewe vipi, nikamwambia mimi naenda tu kule kule kwenye kwa Musa. Ila nikitaka kumwambia wewe, nikiwaza nimwambie ukweli hivi, kuna roho inanikataza na kwa siwezi tena kuongea.
Kuna roho?
Yaani kuna roho kama vile inanikataza nisiweze kuongea, yani nisiweze kumwambia tu ukweli, lakini nilikuwa nawaza kuna muda mawazo yananijia kama niende nikafie tu hata pale pale. Kwa sababu napata shida.
Sawa. Sawa.
Nikatoka mimi nikaenda mpaka hapo, ilikuwa siku ya Jumamosi.
Kwa kuhani Musa.
Nimefika kwa kuhani Musa, nikarudi tena kwa mara nyingine hiyo sasa. Baada ya kutokea matukio yote na yapitia hayo na hizo ndoto ninazoziota na hivi ninavyosukuma na vitu vya ajabu ninavyoviona na kumbukumbu zilizopotea.
Sawa.
Nikarudi tena. Ni kama mtu ambaye napelekwa sasa, na yeye kama ni mtu ambaye sasa sio mimi nani napelekwa tu kwamba nenda sehemu fulani, nenda sehemu fulani hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo nikarudi tena. Niliporudi tena ilikuwa siku ya Jumamosi ambapo sasa watu wengine wamekuwa kwenye maombi, hamna kulala huku.
Ndio.
Kuna sehemu moja tukapelekwa tena huko karibu na kwenye ofisi zake. Tukaenda huko kwenye maombi kule tukakesha kule, wanaomba mara wanaongea hivi. Yani mimi kuna muda ndio hivyo sasa, maandishi yale yanaposema Biblia ile inakuwa kama vile naona kichwani, kama vile mtu ambaye anasomeshwa sasa. Kichwani kuna muda kama vile kinafunuliwa, yani kama kuna kitu kinakuwa kiko wazi.
Sawa.
Ndio matokeo yalikuwa yanatokea. Kwa hiyo tumekesha hivyo mpaka asubuhi.
Okay.
Kufika asubuhi sasa tukajiandaa muda ibada, nikaingia tena kanisani hivyo hivyo. Nikaingia mule kanisani, nilipoingia mule kanisani sasa ile hali sasa ya mapepo ikanirudia tena. Nikawa sasa naishiwa nguvu, nahisi kama mtu ambaye ni mtu ambaye nachanganyikiwa hivi.
Sawa.
Yaani hata ile dhamira yangu kusema kama niende sasa basi hata nimuone hata huyo kuhani kwa hivi anavyonitesa basi bora niue. Nikawa sasa siwezi kuongea, ina maana nguvu zikawa zinanisha, nikawa sasa natoka mule kanisani, sasa sitaki hata kuonana naye. Nikatoka, yani nimetoka kwa nguvu, yani nimetoka hivyo hivyo huku nguvu zikawa zinaniishia. Nimetoka nje, nimekaa nje huku ibada inaendelea, imeendelea hivyo hivyo. Baadaye nikajikuta tena narudi tena kanisani.
Aha.
Nikaingia tena kanisani, nikakaa, ibada inaendelea huku ile hali ya nguvu ina, yani sauti inaendelea sasa. Unaona hapo sasa wewe huwezi kutoka hapo, utafia humu humu ndani. Huwezi kutoka. Ikiniambia ile sauti vile basi nakuta nguvu zote zinaniishia. Hiyo hali imeendelea, ikabidi sasa mimi nitoke. Nikatoka kanisani, maana sasa hata ile dhamira ambayo mimi imenipeleka pale nikawa haikutimia tena.
Sawa.
Ikabidi sasa mimi nitoke, muda ulikuwa ushaenda na imeenda tena stendi. Yaani kama mtu ambaye anasukumwa hivyo, yani sio akili yangu.
Ndio.
Nikaenda tu stendi, hiyo siku sikununua kitu chochote sasa, nikapanda gari nikarudi tena huko nyumbani.
Sawa.
Lakini tangu hivyo ni mimi sauti, yani maisha yangu yamekuwa ya shida kama hivyo. Kulala kwangu ni kama mtu ambaye anazimishwa tu vu, na nikiamka sauti zinaendelea. Na yani nafsi yangu hata kama kitu ulishakifanya labda zamani sana, ulikuwa huko mwenyewe tu unaonesha kwamba tukio hili lilitokea hivi. Yani kama nafsi yangu ni kama imechukuliwa inayumbishwa, ni kama mwili wangu mimi unayumbishwa.
Sawa. Sawa.
Kwa ndio changamoto ambazo nazopitia sasa. Wakati nafuatilia fuatilia hizi nani na ubiri yako, ndio nikawa nikasema mbona hivi vitu ambavyo vinapoongeleka mimi ni kweli nimekutana navyo na kweli mpaka sasa hivi navishuhudia na vinanitesa sana. Na tangu hapo mimi yani shida kubwa, yani hata mume wangu kushiriki tendo la ndoa hamna.
Sawa.
Yani kwamba yani kuna mtu anaweza kusema umekaa hivi kama sauti iko pembeni inakuamsha, au pale kitandani ulipolala kama sauti imekaa pembeni inakuamsha, hapo sasa hivi nashiriki tendo la ndoa ila wewe hautafanikiwa, au mimi nagombanisha na mume wako.
Aha.
Kwa hiyo unaweza mkuta muda huo huo labda mkaa mnapishana ipo, yani mimi sijui, yani tuna hata ile tendo la ndoa ambayo tunashiriki kwa ipo, yani kwa kulazimishana, yeye ananiingilia kama vile kinguvu.
Na wakati huo tena usiku unaweza ukalala hivi usiku kao unaota labda unaingiwa na mtu, unaweza ukapiga kelele ukakabwa. Sasa ukishapiga kelele vile mlango sasa tayari naye kama vile kashaingiliwa na vitu fulani hivi, anasema wewe kuna mtu, kuna vitu vya viumbe vya ajabu ambavyo unashiriki navyo, na ndio maana mimi na wewe tunashindwa kuelewana. Ananiambia ishia fika tu, ananiambia maneno kama haya.
Sawa.
Kwa hiyo yani mkaka, yani mtumishi ndo changamoto niliokuwa nayo, lakini nikikaa yani muda wote nakaa naonesha vitu vya zamani, naonesha matukio ya zamani, nakaa akili yangu napeleka sehemu fulani. Kwa mfano hivi kuna kisema kwa ni Musa, napeleka kama kwenye madhabahu, naonesha hii sehemu iko hivi. Yaani huyu labda hata kwenye simu nikiongea na mtu huyu mtu fulani pia anapiga labda simu mtu fulani huyu. Na pia taswira picha yake ni huyu yuko hivi, yuko hivi. Kwa hiyo ndio changamoto. Sasa wakati nafuatilia mahubiri yako, ndio maana jana ile nikasema ngoja nikutafute kwenye.
Mungu akutie nguvu sana, pole sana kwa changamoto ulizopitia. Na ulikuwa hujawahi kupata msaada wote wa kuombewa sasa kwenye madhabahu sahihi?
Yaani tangu yani nilipopelekwa hapo sasa, pengine nilikuwa nimeshasahau. Baada ya kuona hiyo hali tena nikaja nikaambiwa nenda kwa Mwamposa. Nenda kwa Mwamposa kule atakusaidia.
Sawa.
Ni hao sasa ndugu sasa nikabidi nirudi kwa Mwamposa. Kwa Mwamposa tena nikaenda kama mara mbili na baada ya kutoka kwa Musa ya changamoto hizo nikienda pale napandisha mapepo. Haya siku ya siku nikaambiwa kama nenda kwa Mwamposa. Kwa Mwamposa nishai kwenda tena kwa mara mbili. Mpaka ilifika hatua nikaambiwa kwamba kuna siku ya kupeana si nani ya kuonana na mtu mmoja mmoja tu mikoani, unatakiwa mchukue tiketi.
Sawa.
Ikifika siku ya kuonana na mtu mmoja mmoja, mnaonyesha tiketi zenu. Mnaonana na mtu mmoja mmoja. Nishai kufanya hivyo mimi nikachukua tiketi. Ilifika siku hiyo kwa bahati mbaya siku hiyo Mwamposa alichelewa kupanda madhabahuni, kwa hiyo nikaa sikuonana naye. Nikarudi. Kwa maana hiyo niombewa hapo, nikutana na changamoto hiyo inayonisumbua tena na hiyo hali ya kunisumbua, nikaenda kwa Mwamposa nikafika hapo. Ndio ile mahubiri yakawa yanaendelea hivyo. Kuna siku ndo akawa naomba hivyo, lakini mimi nilitamani kwamba nionane naye labda na yeye anaweza akaniponya kwa ushauri wa watu waliokuwa wananishauri. Lakini baada hapo sasa nikarudi nikawa tu nipo tu nyumbani, naenda kwenye makanisa tu haya ya kawaida, lakini bado hata kama naombewa huko kwenye makanisa haya huku sasa kwetu, lakini hii hali haijawahi kuniachia hata siku moja.
Na ukiombewa kwenye makanisa ya kawaida nini kinatokea au unajisikiaje?
Yaani nikiombewa kwenye makanisa tu haya ya kawaida, naombewa hapo na hiyo sauti sio kwamba inaniacha. Nipo kanisani na sauti inaendelea kuniongelesha, ambia hapo utafanya kazi ya bure, hautafanikiwa.
Hautafanikiwa.
Hautafanikiwa. Hautafanikiwa. Yaani hapo hata unapoteza muda bure, hautafanikiwa.
Sawa sawa.
Na kuna muda kuna kitu unakuta kinatembea kabisa, kitu kama kisu kinatembea tumboni, kinakuja kinapanda mpaka kwenye roho. Na hiyo hali ndio hivyo, hata mwanangu nakuta yani ndio hivyo, unaweza kukaa hivyo na mtoto wako labda anarudi. Unaweza kukaa tu umeinama hivyo, ukiinuka hivi ghafla unamwona mtoto huyu hapa labda karudi tena. Kweli.
Okay, sasa huyo hicho kilichoko ndani yako ni yule joka ambaye ulimuona anakuingilia.
Sasa ninahisi sijui ndio huyo joka ndio anayefanya hiyo kazi, sijajua.
Ndio huyo joka, maana ni pepo, kwa sababu hiyo madhabahu ni ya Lucifer, ni madhabahu ya kuzimu. Na madhabahu zote hizo ni za kuzimu. Hata kwa Mwamposa ulikuwa umeenda kule kule. Ni sasa umeluka mikojo na kanyaga mafi. Yaani suluhisho hapo ni kukaa kwenye kusudi la Mungu na kuombewa kutengwa, kwa sababu tayari nafsi yako ilishaunganishwa kuzimu. Na ulishapigwa chapa 666. Nafikiri umefuatilia ushuhuda, umefuatilia kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya mwisho.
Nimefuatilia kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 11 ile. Shuhuda zote, hata haya mafuta ambayo yanatumika hivi, clip zako zote ambazo ulikuwa unaonyesha zote mimi nazifuatilia.
Okay, sawa. Sasa unaona watu wanavyoteseka, unaona watu wanavyofanya, mashehe simeonyesha pale mashehe wanavyofanya.
Ni kweli, ni kweli.
Wanatumia maji na wao wanatumia mafuta, watu wanakanyaga. Lakini pia wanaotengeneza hivyo vitu ni kina nani? Ni hao hao. Na hao hao wametoka kwenye madhabahu za nani? Za shetani.
Ndio.
Wanamtumikia shetani. Kwa hiyo wanatumika kuwasajili watu kuzimu katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Kwa hiyo utajiona wewe uko mahali sahihi, kumbe hapana. Na wewe ni neema ya Mungu bado inakutafuta.
Wa Mungu popote pale unaposikia sauti hii, ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Steven Majaliwa kutokea Tanzania. Ninakupenda, ninawapenda wote. Nataka tujaribu kutafakari. Nafikiri nyinyi ambao mnafuatilia shuhuda Steven MajaliwaTV mnafahamu. Nataka tujue kutofautisha kati ya watumishi wa Mungu katika Kristo Yesu na watumishi wa Mungu katika imani ya Kiislamu.
na waganga wa kienyeji wanavyotenda kazi. Nataka sasa, mimi sina maneno mengi leo. Sina maneno mengi leo. Na sitaki kuwa na maneno mengi sana leo. Nisikilize. Umeona hapo nyuma kilichofanyika. Leo mashehe wanatoa pepo. Mashehe wanaponya watu magonjwa kwa maji, kwa chumvi, kwa mafuta, kwa vitambaa, kwa dua za Kiarabu. Na wewe Mkristo unasema na mimi ninatoa pepo kwa jina la Yesu Kristo. Na unatumia maji, unatumia chumvi, unatumia mafuta. Sasa nataka tujiulize. Tunahitaji akili. Nataka tujiulize, niulize tu swali. Je, ni mwamini shehe au ni mwamini mchungaji? Hebu karibu tuendelee. Alafu darasa linalofuata nitakuja nikufunulie siri za utendaji. Nafikiri nimeeleza sana. Davista Media, Promova TV, Aresha TV, lakini pia Steven MajaliwaTV ambayo ndio TV yetu hii hapa. Usiache kusubscribe na kushare. Dunia imefika mbali sana. Na kionia kizazi hiki huruma sana. Ndio maana Yesu akasema kwenye Mathayo 7:15, jihadharini na manabii wa uongo watakaokuja wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali sana. Hawa watu ni mbwa mwitu wakali sana. Nisikilize. Nimesema hawa manabii wanaojiita Wakristo kama Yesu alivyosema, watakuja makristo wa uongo. Nisikilize. Walioingia kwa siri, ambao ni uzao wa nyoka, uzao wa Lucifer, amekuja kupanda mbegu kwa watumishi wake, alafu wanafanya ishara na miujiza ya ajabu. Sijakataa miujiza. Miujiza kwa neno halali la Mungu inafanya kazi. Nenda pale, nenda hapo hapo tu, nenda hapo hapo Steven MajaliwaTV. Shuka huko chini, tafuta. Angalia mikutano tunayoifanya. Maombi na maombezi yanayofanyika. Hakuna maji, hakuna chumvi, hakuna mafuta, hakuna kitambaa. Sikiliza, itafika wakati nyie mtanyishwa maji ya upako pamoja na mikojo ya upako. Kuna binti amenaswa, akasema Lucifer anawapa mikojo ya upako. Wanapeleka vyombo madumu kule kuzimu. Na mengine wanatengeneza waganga na wachawi, nimesema. Na tumetengeneza, nilikuwa Ustaz Rajab Maulidi Majaliwa. Sasa hivi Mungu akanipa neema nikaokoka, naitwa Steven Maulidi Majaliwa. Msikilize. Roho Mtakatifu ndio mwenye mamlaka. Kitabu cha Marko 15:16, 16, 15 mpaka 16 inasemaje? Inasema hivi, na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Ishara, maajabu, miujiza itafuatana na kila anayeamini. Kila anayeamini amepewa mamlaka ya kufanya miujiza, lakini miujiza sahihi, miujiza ya kweli, kwa njia ya Roho Mtakatifu, sio kwa njia ya maji na chumvi. Nimeelezea huko. Vitu hivi vinatengenezwa kuzimu, vinatengenezwa michanganyiko ya kichawi. Na ndio maana ukiangalia machupa yao, angalia mwenyewe machupa yao, manabii wote wanatumia machupa ya mafuta ya aina moja. Kwa nini usitumie mafuta ya alizeti? Kwa nini usitumie mafuta ya karanga, mafuta ya mise, mafuta ya nazi? Kwa nini mafuta hayo yamechanganywa kwa kichawi, ya msituni na yamechanganywa ndani yake? Bora ingekuwa mafuta tu ya msituni peke yake. Shida ni nguvu iliyoko nyuma ya hivyo vitu. Mungu akusaidie. Naomba uendelee kuangalia darasa linalofuata. Nitakufichulia siri nyingi sana. Hapa nimekuonesha mafuta yanavyofanya kazi. Angalia huyo shehe anavyofanya kazi. Umeona hapo nyuma, angalia na hapo mbele sasa. Angalia manabii wanachokifanya. Hakuna utofauti kati ya manabii na mashehe wanachokifanya. Lakini ukikaa katika Kristo, Biblia inasema ukikaa katika neno langu utaifahamu kweli. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, na hiyo kweli itaweka huru. Kizazi hiki mnahitaji kuifahamu kweli. Na ndio maana Mungu aliniambia, akaiambia dunia, maelfu ya watu wameangamia. Unapokanyaga hiyo madhabahu, unaunganishwa kuzimu moja kwa moja. Unapigwa chapa ya mnyama. Nimeombea watu wengi wametapika vitu, wanasema nilikuwa nimeacha kuomba, kiu ya maombi imekauka. Kwa sababu alitegemea maji yatamlinda, anamwaga tu maji ndani, anamwaga mafuta ndani, analala. Wengine wanapewa na kina kuhani Musa mawe ya upako. Anakupa jiwe la upako afu anakuambia ndio ulinzi wako. Kwa kila unapotembea ukae nalo mfukoni. Kwa hiyo ukisahau ulinzi umekwisha. Sikiliza. Kaa na Yesu, usikae na jiwe. Kaa na Roho Mtakatifu, usikae na jiwe.
Maana ukishakunywa hivyo vitu vinakufyonza nguvu ya Roho Mtakatifu, hautaomba. Maono yako yamezimishwa, nyota yako imezimika. Binti mmoja nikiwa kwa Obedi Katunze kanaswa, akasema nilinaswa na madhabahu, huyu mimi ni mzimu wa Lwakatale. Kanisa la Mlima wa Moto. Anasema mimi ni mzimu wa Lwakatale, niko kwa huyu binti nimemnasa. Nimemnasa kwa sababu ya kusikiliza redio ya Lwakatale. Sikiliza, Biblia inasema kitabu cha Warumi 10:17, imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Leo Mwamposa ameweka redio kila kona. Mliona kule nilifika hadi kwenye madhabahu, Mungu ananifunulia habari hizo, ananiambia nenda mpaka ukaje kwenye hiyo madhabahu ukaangalia kazi anazozifanya na mafuta yale mliokuwa mnayatengeneza ya kichawi, ndio hayo umeona kwa mashehe wanayafanya. Watu leo Mwamposa anawapia watu wakanyage mafuta ya upako. Maelfu ya watu wanajazana wa Kristo wakanyage mafuta ya upako, na wengine Waislamu na watu wengine wapagani wanaenda kukanyaga yale mafuta ya upako. Na mashehe leo tena wanawakanyagisha watu mafuta. Je, Mungu ni nani? Tunamfuata nani kizazi hiki, mwana wa Mungu? Tumfuate nani? Oh, God bless you. Mungu akusaidie. Tazama kinachoendelea.